E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, yapo mengi na tunafahamu kwamba leo majira ya saa 4 za usiku klabu ya Yanga itashuka dimbani dhidi ya CR Belouizdad, lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wao watashuka dimbani kesho majira ya saa 10 za jioni kwa ajili ya kwenda kukipiga dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa leo kwenye mkutano na waandishi wa habari kuna mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kuzungumzwa kuelekea kwenye mechi hiyo hapo, lakini pia kuna wachezaji baadhi kutoka katika benchi na katika timu ya Simba wameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha. Nikasema ni kupitishe kwenye kile ambacho wameweza kukizungumza. Kubwa zaidi, wanahamasisha mashabiki waendelea kujitokeza kwa ajili ya kuishabikia timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia watu wadau waendelee kutokea kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuendelea kuwapa morali wale wachezaji na matokeo yaweze kupatikana mazuri. Sasa beki wa Simba Che Malone Fondoh aka Ukuta wa Yeriko, wakati akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kuna jambo ambalo ameweza kulisema. Amesema kwamba anafahamu bado hawajawa na kiwango bora, lakini wana muda wa kuweza kurekebisha makosa na muda wa kushinda kila taji katika msimu huu hapa. Na nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema, amesema hivi: hatuwezi kutoa ahadi, tunakwenda kucheza kwa ajili ya Simba. Kama mashabiki wetu watatutenga sasa, maana yake sisi sio familia. Tutaweka jitihada zetu zote kwa ajili ya kupambana kesho. Mashabiki wakijitokeza kwa wingi itatupa nguvu. Kwenye mpira kuna nyakati za furaha na huzuni. Mashabiki hawaitengi klabu yao, wanaisapoti mpaka mwisho. Nafahamu hatujawa kwenye kiwango chetu bora, lakini tuna muda wa kurekebisha makosa na kushinda kila taji tunalohitaji kushinda. Mashabiki wanatakiwa kujitokeza kutusapoti kwa ajili ya kupata ushindi. Ameweza kusema hivyo Che Malone Fondoh wakati ambapo ameweza kupewa nafasi kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha pia nyota wengine kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua tumeweza kuona hamasa mbalimbali zikiweza kutolewa na wadau wakiweza kuhamasisha baadhi ya watu wasiweze kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuishabikia timu ya Simba, lakini pia wengine wakiwa hawana imani kabisa na timu yao kama itaweza kupata ushindi hapo kesho. Mara baada ya kuweza kupoteza mechi ya watani wa jadi, tumeweza kushuhudia mambo mengi sana yakiweza kuendelea kunako kikosi cha Simba. Kocha aliweza kufungashiwa virago na kurejea kule nchini kwake Brazil. Lakini pia tumeweza kushuhudia mara pia baada ya kuweza kutoka sare, tumeweza kuona baadhi ya mashabiki wakiweza kutoa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine pia inaweza kuwavunja moyo wachezaji, baadhi yao pia wakiweza kushutumiwa kwamba wameweza kuchukua kitu na kuweza kuihujumu timu, kuweza kukubali kuweza kupokea kichapo kutoka kwa mtani wake wa jadi. So hayo ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa sasa wanajitafuta kweli kweli. Pia kuna kauli ambayo nimeweza kuisikia kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa Simba akisema kwamba pia jezi kwa namna moja ama nyingine wameweza kuzisusia na mwitikio umekuwa mdogo kweli kweli kwenda kununua jezi zao, japo pia zimeweza kutolewa baadhi ya kasoro, lakini ndo hivyo, unajua mashabiki ya timu au mashabiki au ushabiki wa timu ambayo umeikuta kama Simba ni ushabiki ambao umekuwa ukizua hisia nyingi sana. So kitu ambacho nakusiwe ambayo umekuwa ukinifuatilia bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ and so that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utazipata hapa. Till next time, nikwambie tu kwamba moto unaungua. Mashabiki waendelea kujitokeza kwa ajili ya kuishabikia timu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia watu wadau waendelee kutokea kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuendelea kuwapa morali wale wachezaji na matokeo yaweze kupatikana mazuri. Sasa beki wa Simba Che Malone Fondoh aka Ukuta wa Yeriko, wakati akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kuna jambo ambalo ameweza kulisema. Amesema kwamba anafahamu bado hawajawa na kiwango bora, lakini wana muda wa kuweza kurekebisha makosa na muda wa kushinda kila taji katika msimu huu hapa. Na nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema, amesema hivi: hatuwezi kutoa ahadi, tunakwenda kucheza kwa ajili ya Simba. Kama mashabiki wetu watatutenga sasa, maana yake sisi sio familia. Tutaweka jitihada zetu zote kwa ajili ya kupambana kesho. Mashabiki wakijitokeza kwa wingi itatupa nguvu. Kwenye mpira kuna nyakati za furaha na huzuni. Mashabiki hawaitengi klabu yao, wanaisapoti mpaka mwisho. Nafahamu hatujawa kwenye kiwango chetu bora, lakini tuna muda wa kurekebisha makosa na kushinda kila taji tunalohitaji kushinda. Mashabiki wanatakiwa kujitokeza kutusapoti kwa ajili ya kupata ushindi. Ameweza kusema hivyo Che Malone Fondoh wakati ambapo ameweza kupewa nafasi kwa ajili ya kwenda kuwawakilisha pia nyota wengine kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unajua tumeweza kuona hamasa mbalimbali zikiweza kutolewa na wadau wakiweza kuhamasisha baadhi ya watu wasiweze kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuishabikia timu ya Simba, lakini pia wengine wakiwa hawana imani kabisa na timu yao kama itaweza kupata ushindi hapo kesho. Mara baada ya kuweza kupoteza mechi ya watani wa jadi, tumeweza kushuhudia mambo mengi sana yakiweza kuendelea kunako kikosi cha Simba. Kocha aliweza kufungashiwa virago na kurejea kule nchini kwake Brazil. Lakini pia tumeweza kushuhudia mara pia baada ya kuweza kutoka sare, tumeweza kuona baadhi ya mashabiki wakiweza kutoa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine pia inaweza kuwavunja moyo wachezaji. Baadhi yao pia wakiweza kushutumiwa kwamba wameweza kuchukua kitu na kuweza kuihujumu timu, kuweza kukubali kuweza kupokea kichapo kutoka kwa mtani wake wa jadi. So hayo ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa sasa wanajitafuta kweli kweli. Pia kuna kauli ambayo nimeweza kuisikia kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa Simba akisema kwamba pia jezi kwa namna moja ama nyingine wameweza kuzisusia na mwitikio umekuwa mdogo kweli kweli kwenda kununua jezi zao, japo pia zimeweza kutolewa baadhi ya kasoro, lakini ndo hivyo. Unajua mashabiki ya timu au mashabiki au ushabiki wa timu ambayo umeikuta kama Simba ni ushabiki ambao umekuwa ukizua hisia nyingi sana. So kitu ambacho nakusiwe ambayo umekuwa ukinifuatilia bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ and so that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utazipata hapa. Till next time, nikwambie tu kwamba moto unaungua.